Kwa hiyo bondia ukutana naye akisimama hivyo unaona mfuata, si ndio?
Yeah. Yeah.
Akienda upande huu unaenda.
Mimi nipo huko.
Kuna madhara ya kuwa tu upande mmoja unapigana tu south ama orthodox?
Mabondia wengi wanacheza upande mmoja.
Ambao ni upande upi?
Yeah, wengi wanachezaga orthodox. Yeah.
Orthodox, yes.
Ila wachache sana wanacheza southpaw. Hata mimi mwenyewe southpaw ni ya kutrainiwa.
Ah. Hiyo aha.
Sio asili yangu. Ila asili yangu ni orthodox.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo ukiingia
Kwamba unaweza ukaingia na mtu ukacheza naye orthodox akawa mgumu, ila kwenye southpaw akawa mwepesi.
Kwa mtu ambaye leo orthodox ni kusimama mguu mmoja wa kushoto unatangulia ndo orthodox, alafu sasa unatangulia mguu wa kulia.
Yeah, wa kushoto mbele. Yeah.
Nadhani kwa wale ambao wanasikiliza na kufuatilia tunawapa picha ili kwamba southpaw ni kusimama mguu wa kulia unatangulia mbele, si ndio?
Yeah. Ehe, yani
Alafu orthodox mguu wa kushoto.
wa kushoto mbele. Yani orthodox kama anaposimama Mayweather, alivyokuwa anasimama Tyson, au kwa hapa Tanzania anavyosimama kama Twaha KIDUKU, orthodox.
Mayweather, yes. Okay.
Southpaw kama anavyocheza Nasib Ramadhani,
Cosmas Cheka umemwacha.
Nasib Ramadhani.
Cosmas Cheka,
Yes.
Champion.
yeah, na Southpaw Ibrahim Class.
Yeah. Ibra Class, eh? Pambano lake
No.
Anafanya yote Ibrahim
la juzi
Ya, yule yote ya.
Class, anatembea yote.
juzi alipigana na nani, alisimama Southpaw nimeona eh?
Nani?
Class.
No.
Nasibu Southpaw.
Alipopigana na wewe nani juzi? Nazungumzia Class, Ibra Class.
Oh, Soton Rashid.
Oh, Ton Rashid, yes. Yes, Ton Rashid na
Ton Rashid anatembelea Southpaw.
Yeah.
Southpaw alitembea naye juzi pia Southpaw.
Yeah.
Kutoka mfungo.
Ton Rashid bwana anachanganya kidogo. Sasa kwa hiyo wewe bondia atakapokuja unaenda naye hivyo hivyo.
Yeah, atakavyokuja ndo atakavyo.
Kuna madhara yote ya bondia umekutana naye anatumia orthodox afu ukatumia southpaw, hazito match.
Hapo nimekusikia sijakuelewa.
Yaani kuna madhara yote pengine labda, yani kimfano bondia ambaye anapigana tu anatumia tu staili moja.
Yeah.
Labda ehe.
Iko hivi mdogo wangu. Anakuuliza Mateleka JR.
Yes.
Tunacheza orthodox. Alafu nikavunja nikaja southpaw.
Inaweza kukuasiri hapo hapo, inaweza ehe.
Anauliza sasa wewe ambaye umehama style ambayo sio ya kwako. Kwa sababu wewe style yako ni orthodox na huyu anacheza orthodox, ukahama southpaw.
Ehe. Yes. Eh. Yes. Yes.
Mateleka JR, kuna kitu mimi nakijua hapo, naweza nikamsaidia mdogo wangu, lakini hata yani kwa umekuja kwenye kitu ambacho sio chako.
Ehe. Sawa. Ndio. Yeah.
Utacheza lakini sio katika ule ubora.
Yes, maana kuna ubora ule. Je, kuna madhara inaweza kukuathiri ukapotea?
Yani huwezi kuja katika ule ubora.
Inategemea na bondia unakutana naye. Kwa sababu nikimwangalia labda mfano Mwakinyo, siku zote anapigana orthodox.
Orthodox, yes.
Lakini kwenye pambano la mwisho na Indonga
Ilibidi abadili, alibadili akapigana
Indonga.
alibadili akapigana na akafanya vizuri.
southpaw. Southpaw.
Kwa hiyo inategemea na bondia mwenyewe utakayekutana naye ana akili gani kwamba wewe umebadilika hivi achezaje.
Akafanya vizuri. Ah.
Kwa sababu kila mtu unaangalia anavyocheza. Kwamba huyu anacheza orthodox nicheze naye vipi? Huyu anacheza southpaw nicheze naye vipi? Sasa wengine wamekalili kwamba ukiwa orthodox kwamba nitacheza naye hivi hivi na akibadilika na kwa hivi hivi, kwa hiyo inakuwa rahisi kwako. Inategemea na bondia naye ana akili gani kwamba huyu kashabadilika nicheze vipi. Ya, na kama mimi labda nikicheza orthodox nikiona kabisa huyu huku kawa mgumu nabadilika. Nikiona huku kawa mgumu.